Katika mazungumzo ya Mama Tina na Amina, Amina anamwambia Mama Tina kwa ujasiri kwamba hadhani yeye na Tina kuna utofauti manake wote wanafanya kazi moja. Mama mtu anakasirika na maongezi hayo na kutaka kumzaba Amina kibao, lakini Amina anamshika na kumwarifu asijaribu huo upuzi siku nyingine na kumwambia wazi ameweza kufaulu kufanya maisha ya mama mtu na mwanawe kuwa ya tabu zaidi kwenye hili dunia.
Usije ukathubutu tena kujaribu kunipiga kibao. Tena nisikilize. Nimeweza kuyafanya maisha yako na ya Tina yakawa ya tabu, na ninaweza kuyafanya yeye ya tabu zaidi.
Kwa madaraka gani uliokuwa nayo wewe?
Kelvin, Maya, Selina, Frank na Nelly walikutana kwa sababu wote Selina ni mkubwa wao. Kevi alishangaa kuona Maya na Selina wanafahamiana na pia Selina akamuuliza kama pia wanafahamiana. Hali hiyo ikazua mtafaruku bali wakaamua waanze kazi maana hilo ndilo lililowapeleka pale. Selina, Frank na Maya walipoingia, Nelly na Kevi hawaamini kinachoendelea. Nyumbani kwa marafiki, Kevi hapo awali hakuwa anamjua Frank aliyempokonya Nelly mrembo. Kuambiwa ndio yeye akaanza kusema kwa namna walivyogandana hadhani kama Nelly ana nafasi tena. Nelly kusikia hivyo anamuuliza mwenziwe anamfariji au ndio anatia chumvi kwenye kidonda tu. Kevi anamwambia anajaribu kusema ukweli kwa sababu ni yeye alijitakia, kwani kosa la kwanza alisamehewa na mara ya pili Maya hatamsamehe katu. Kusikia hivyo Nelly akakasirika kwa sababu ni makosa yake na analipia na pia anajuta. Kevi kuona mwenzake amekasirika, walirudi kwenye mada ya kazi wakawacha mapenzi maana wataishia kukosana tu bure. Kevi anataka kuanzisha kampuni lenye litawasaidia watu wenye elimu ya chini kama yake. Kila mmoja wao akatoa jina na wakakubaliana.
Kwa sababu tena mwanaume wake pia anaonekana sio mtu mbaya, ni mtu mzuri tu. Sio mwanaume wake, ni mchumba wake. Kevi, haya tufanye kazi, tusije tukaishia kugombana bure. Uamuzi mzuri. Jina la kampuni umefikiria tulihitaji? Naanzisha kampuni kwa ajili ya kuwasaidia wenye elimu ya chini na wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo natamani tupate jina ambalo litaendana na lengo na dhumuni langu kuanzisha hiyo kampuni. Vipi kama tukiita Sakatonge Cleaning Company? Sio mbaya, lakini kwa nini tusitafute mengi mengi kidogo ili tuweze kuchagua lililo zuri?
Tuje kwa wafanyabiashara sasa. Tina na mawazo ni jinsi gani atatoka hapo. Akaamua kumuita mwenzake Rebecca japo hawaruhusiwi kuonana. Tina anamwambia ile dawa imeisha kwani kuna dawa wanatia kwenye kinywaji ambayo hufanya wateja walale. Rebecca anamwambia atumie yenye ako nayo kwa usiku huo na ifikapo kesho atapata nyingine, na wanaambiana wawe makini maana wanawindwa hatari.
Anadhani kuna kitu naficha.
Basi tuwe makini, maana mama yako haminiki kabisa.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Usiku huo kama ilivyo ada, Tina akajiandaa vizuri kukutana na mhudumu. Mteja alipotaka kumshika tu hivi, Tina alimwambia ampe kinywaji kwanza ndipo wafurahie, maana anajua anachotaka kufanya. Mteja akakubali, akapewa kinywaji asijue kimetiwa nini. Wakati huo, kumbe Nyuki na Amina washajua chenye Tina na Rebecca huwa wanafanya. Waliamua kuwateka ili waelezee wanapotoa dawa.
Tina akiwa chumbani na mteja ambaye ashazimia kinoma, aliamua kumtafuta Kelvin ili amsaidie kutoka hapo manake panakaa gerezani. Tina kukataa kufungua mlango, ilibidi lango limevunjwa na wakamtoa. Mama mtu alishangaa mwanawe anapelekwa wapi, lakini hana la kusema. Kila mtu anampita tu, ila Amina anabaki. Mama mtu anashangaa jinsi Amina alivyo roho mbaya na alikuwa anajifanya ni rafiki wa dhati wa Tina, kumbe yeye ndiye chatu hatari. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri.
Una roho mbaya sana Amina wewe. Tina alishawahi kukukosea nini katika maisha yako wewe? Zaidi ya kukuchukulia kama rafiki mwema. Utakuwa na mwisho mbaya. Nakwambia utakuja kuwa na mwisho mbaya wewe, nakwambia.
Kumbukumbu bado zanitesa, nimebaki mwenyewe. Uliniahidi kunipenda, usingeweza niacha mwenyewe. Mbona sasa umetoweka, nitawezaje kuishi mwenyewe? Lakini bado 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 natafuta, bado bado natafuta, bado bado natafuta.